Ambapo ziara ya rais kwenye eneo la magharibi imeanza rasmi, na kama alivyokueleza atakuwa anaendelea kufuatilia ziara hiyo hadi wikendi, ambapo pia kutoka kwenye kaunti ya Kisii rais anatarajiwa kwenda kwenye kaunti ya Busia, na katika harakati tu za kufungua na kuendelea kuzindua miradi kwenye maeneo hayo. Na sasa tuvuke moja kwa moja hapa jijini Nairobi, ambapo mwenzangu Shadrack Miti amehudhuria kongamano la taasisi na vile linalosimamia la taasisi za kusimamia mitihani barani Afrika, na ni kongamano ambalo limekuwepo na linatamatika leo. Tupate kujua tu ni yapi ambayo yameafikiwa na wadau wale ambao wamekongamano kwenye eneo hilo. Shadrack Miti.
Na ni kweli kabisa, leo hii tupo kwenye siku ya mwisho ya kongamano la 39 la wasimamizi wakuu wa mitihani barani Afrika. Kumbuka kongamano hili lilianza Jumatatu na linakamilika leo. Na kwa hivyo leo hii yapo mambo muhimu ambayo tunayatarajia. Kwanza kabisa, ile katibu wa elimu Dr. Belio Kipsang anatarajia kutoa hotuba ya kutamatisha na kufunga kongamano hili, na kisha baadaye swala kuu kwenye kongamano leo itakuwa kumteua yule mkuu wa mitihani nchini Kenya ama ofisa mkuu mtendaji wa baraza la mitihani nchini Dr. David Njengere kwa rais mpya wa kongamano hilo la wasimamizi wa mitihani barani Afrika. Kumbuka jinsi ambavyo imekuwa desturi ni kwamba taifa ambalo linakuwa mwenyeji kongamano linapokamilika, basi yule mkuu wa mtihani katika taifa hilo ndiye huteuliwa kuwa rais kwenye awamu hii ambapo sasa atasimamia kongamano ama baraza hilo hadi mwaka ujao patakapofanyika tena kongamano jingine katika taifa ambalo litateuliwa baadaye. Na kwa hivyo juma zima kumekuwepo na masuala mengi tu ambayo yamejadiliwa. Kumekuwepo na yale mambo kujadili na kujaribu kulinganisha tu taratibu za kusimamia mitihani baina ya mataifa ya Afrika. Kumbuka zipo zile sheria ama kanuni ambazo lazima zizingatiwe miongoni mwa mataifa, ikizingatiwa ule utaratibu wa Umoja wa Afrika yani AU, na vile vile yapo ile masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Na kwa hivyo hayo mambo yote kunapojadiliwa mambo kuhusu usimamizi wa mitihani kwenye kongamano kama hili, lazima hayo mambo yote yazingatiwe ili kwamba linalosisitizwa zaidi katika kongamano hili ni kuleta ile dhana kwamba Afrika ipo katika mwelekeo mmoja, japo mataifa ni tofauti, sera tofauti za elimu, lakini muhimu ni kwamba ni lazima pawepo mwingiliano wa aina moja au nyingine katika usimamizi wa mitihani. Kumbuka lipo lile swala ama yapo maono kwamba kunapoelekea katika siku za hapo mbeleni ni kwamba lazima pawepo na mbinu ya kuleta ama kuleta mwingiliano baina ya tathmini za mataifa mbalimbali barani Afrika, ili kwamba mimi nikiwa Mkenya nikaenda nchini Tanzania, nikaenda nchini Uganda ama niende Zimbabwe ama niende kule Afrika Magharibi, sitakuwa na tishio ama wasiwasi wowote, lakini wataangalia hitimu zangu kwa mujibu wa masomo niliyoyapokea nchini Kenya na kisha wanizingatie katika hali yote ile ambayo nitakuwa nimehitaji. Na vile vile litakuwa hivyo hivyo kwa raia yote wa taifa lolote barani Afrika. Na kwa hivyo hayo ndio mambo mengi ambayo ni miongoni mwa ajenda kuu ambazo zimejadiliwa hapa, lakini kwa sababu tunajua kwamba tayari yule katibu elimu amekwisha fika, na tulikuwa vile vile tumearifiwa kwamba huenda waziri wa elimu vile Ezekiel Machogu vile vile atakuwepo kulifunganisha kongamano hili. Ndipo tunatarajia kwamba hotuba zao kuu zitakuwa zikiangazia nini, lakini kisha baadaye upeo wa kongamano ni kumteua yule ofisa mkuu mtendaji wa NEC Dr. David Njengere kuwa rais.